We Catch Pro Studio.
Inakuwaje lakini?
Mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawa
Naona vazi la swala kabisa Ijumaa.
kabisa, alhamdulillah.
Eh bwana, tumezoea kuona washikaji ambao wanakuja ndani hapa nini kuja kufanya interview, wanakuja na magari, lakini ukipiga story wanakuambia ah, bwana mshikaji wangu kanipa kwa ajili tu brand na nini. Leo nimeona umekuja na gari moja matata sana. Sijawahi kuiona hata Dar es Salaam. Hebu niambie kwa ufupi.
Nimeazima, utajuaje bwana?
Twende kwenye ukweli.
Ah bwana, vitu hivi vya nani kidogo bwana, sio mambo ya kuzungumzia.
Hebu njoo pembeni.
Tu, pembeni vipi bwana?
Njoo huko Ommy.
Tushamaliza hilo swala.
Hebu tuambie basi kwa ufupi tu kuhusu. Unajua mzigo mpya huu.
Anafanya si mimi nani? Siku hizi ukiacha na mziki, siku hizi nimekuwa Uber, lakini Uber yangu ndio hiyo.
Hii ndio baba. Yaani kwamba tutakodishwa sisi. Mkubwa. Eh bwana, hebu niambie kuhusiana na Nandy. Tumemwona yuko na Joe kule. Kuna connection yote ambayo ulitumia pale ili wale kuwa na ukaribu nao?
No. Nafikiri alikuwa ana show kule, ilikuwa ni harusi ambayo alikuwa amefanya show ya ilikuwa anafanya harusi ambayo ilikuwa ni ya mtu wa karibu wa governor, lakini baada ya pale na yeye akawa pia ana shoot video zake Mombasa na nini. Kwa hiyo ni hivyo tu, lakini hamna mambo mengi, labda kama hizo picha uliona sijui nini, kama kwenye mambo ya harusi harusi.
Okay. Na inasemekana kwamba kuna video ambayo Joe yeye alijitolea kumfanyia Nandy. Zikaja story huku kwamba kutakuwa na mahusiano
Sina uhakika na hiyo story kiukweli.
lakini kuhusu
Nafikiri Nandy anaweza kuizungumzia vizuri, lakini sidhani. Mimi nachojua kwamba Nandy alienda kule Mombasa kikazi. Hicho ndo nachokifahamu.
haya, tuambie sasa mzigo wetu mpya. Basi tuonyeshe hata ndani kidogo Ommy.
Mkubwa, niache kidogo na wahi kwenye interview. Tutaongea baadaye.
Yeah, like you, yeah, like you. Huwezi pata duniani anayejua upendo.